Historia inaishi, kwa hivyo basi najua kuna wengi ambao wanatamani kuitambua takwimu na dondoo za Simba Sport Club pamoja na AS Vita. Rekodi zake zikoje? Takwimu zake ziko vipi? Kiufupi sana nitaenda kukusogezea hayo yote kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Sauti ambayo unaisikia mwanamichezo wako Sports Lady Rehema Hamisi. Basi nipo hapa na hizo takwimu nzito kweli kweli. Kwa ufupi zaidi tukielekea saa 10 mchezo wa Simba pamoja na AS Vita dimbani kwa Mkapa kinaenda kueleweka. Basi ni kwamba Simba Sport Club kutokea hapa Tanzania pamoja na AS Vita Club kutokea kule DR Congo leo saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Mechi ya ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi raundi ya 5 kitaenda kueleweka. Huu unakuwa basi ni mchezo wa 5 kukutana kati ya pande zote mbili tangu Julai 21, 2012 walipotoka sare ya bao 1-1 kwenye mechi ya mashindano ya Kagame Inter Club Cup kundi A. Lakini msimu wa 2018-19 waliweza kukutana katika CAF Champions League. Timu zote mbili zilikutana katika kundi D. Kunako game ya kwanza Vita ilishinda nyumbani kwa ushindi wa magoli 5-0 na game ya pili Simba ilishinda nyumbani kwa goli 2-1 na kutinga hatua ya robo fainali ambapo walikutana na TP Mazembe ya DR Congo, na ndo hapo basi Simba ikaenda kuaga mashindano. Lakini msimu huo Simba Sport Club ilishinda mechi zake zote tatu ilizocheza nyumbani kwenye kundi na ilipoteza mechi zote tatu ilizocheza ugenini kwa jumla ya mabao 13. Hatua ya robo fainali iliyowakutanisha na Mazembe, Simba iliondolewa kwa aggregate ya 4-1. Katika msimu huu mechi ya kwanza ilichezwa Februari 12 katika pande zote mbili. Wekundu walishinda ugenini kwa goli 0-1 kupitia bao la raia wa huko huko DR Congo Chris Mutshimba Mugalu. Mechi tano za mwisho za Black Dolphins ilizocheza kwenye ligi kuu DR Congo pamoja na CAF Champions League imeshinda mechi tatu, sare moja na kupoteza mchezo mmoja, wakati Simba Sport Club imeshinda mechi tatu na sare mbili katika mechi tano za mwisho ilizocheza kwenye ligi ya CAF Champions League. Kikosi cha Simba chini ya kocha Didier Gomes da Rosa kinahitaji alama moja tu ili kufanikisha kuingia robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. AS Vita chini ya kocha Florent Ibenge wanatafuta kushinda mechi ya pili wakiwa ugenini katika kundi hili msimu huu. Awali walishinda ugenini bao 1-4 dhidi ya Al Merrikh ya kule Sudan. Hivyo basi tunaona ugumu mahali unaenda kuanzia. Tunaona kitu ambacho kinaenda kutokea kwamba mechi leo hii hapa basi lazima iende kuwa ngumu. Historia ndo kama hivyo inaonyesha basi nimekusogezea hapo timu ambazo michezo ambao wamekutana wao kama wao wote wameonyesha kuwa ubabe, lakini Simba anaonekana kama vile kumzidi mwenzake kwa kuwa AS Vita amefanikiwa kumshinda Simba nyumbani kwake tu ambapo alimpiga magoli 5-0, lakini kwa Simba Sport Club amefanikisha kote kote kumpiga nyumbani, lakini pia kumpiga kule ugenini. Hivyo basi ni rekodi nzuri kwa upande wa Simba Sport Club, inaweza kumbeba ama nini? Tusubirie. Ndo kama nilivyokuambia kwamba historia haiongopi, lakini pia hatutaki kuishi nazo sana, mambo pia yanabadilika. Usishangae zile tano zilizopigwa kule Kongo zikarejeshwa hapa kwa Mkapa. Everything can be happen, kila kitu pia kinawezekana. Basi mimi niko si tu cha msingi, uendelee kuwa karibu na sisi Dream Online TV. Tuna kazi moja tu ya kukuhabarisha, kukuburudisha, kukufurahisha, pia kukuelimisha. Endelea kuishi na sisi, endelea kubaki na sisi. Kwenye mic nilikuwa Rehema Hamisi na hii hapa ni Dream Online TV.